Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zina trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tupo na HBABA pamoja na Diamond Platnumz. Baada ya jana Diamond kuonekana amenunua saa, HBABA amekuwa naye pia ni miongoni mwa watu wamekuja kumshambulia kwa sababu HBABA ni mtu ambaye hajawahi kumkubali Diamond hata siku moja. Afanye nini, afanye kitu kizuri, afanye yani, yeye hawezi kumkubali hata siku moja. Unajua zile ni kawaida ya binadamu kutokubaliana, kumappreciate mwenzako inakuwa ni ngumu sana, inakuwa ni kazi sana, unajua zile. Lakini ni sehemu ya maisha, ukiishi kwa watu lazima ukubali kwamba kuna positive na negative. Kuna watu ambao watakusupport, kuna watu watakupinga. Hata viongozi, wana viongozi wa serikalini wanapingwa. Kuna watu wanajua kwamba mimi hapa ni mpinzani wa watu, hawanipendi, na wengine wananipenda. Hata mitume tu pia the same, walikuwa na kuna watu walikuwa wanawapenda mitume, kuna watu walikuwa wanawachukia mitume. Kwa hiyo ni sehemu ya maisha ambayo tumeikuta vizazi na vizazi, yani generation yote inayotokea haya mambo tunayakuta. Kwa hiyo sio kitu cha kushangaa sana kivile, sio kitu cha kushtuka in such, kwa sababu ni sehemu ya maisha. Sasa baada ya kusikia kwamba Diamond kanunua saa, HBABA amekuja kuandika ujumbe huu na kusema kwamba hapa Sadala alianza poa sana pambano kwa sababu kaposti watu wakiwa wanapigana. Alianza vizuri, maana kuna mshikaji alipigwa ngumi akawa ameanguka chini. Yule alipopigwa ngumi akaanguka chini, alipokuja kuamka akaja kumpiga ngumi moja, jamaa yule akawa ameanguka chini na mchezo ukaishia pale na game akawa ameshinda. Sasa akasema kwamba hapa Sadala alianza poa sana pambano, ila Makonda alivyoinuka akafaulu kulipa lile deni, ile pesa aliyopewa, ile pesa aliyokuwa anadaiwa na Sadala. Akasema kwamba alichokipata ndicho hicho, sihitaji lawama. Ngumi moja tu iliyonyoka kwa Sadala. Akiamka Sadala, akiamka nampa cheni fake zingine na saa fake zingine, na muongezea na uongo ili azidishe uongo. Nakumbusha tu jamani, bado nasubiri ndege ya poti inatua lini? Maisha ya uongo tuyaache, ifike mwisho. Mheshimu mashabiki zenu. Hili pambano ni la Sadala versus Konde Boy. Konde kanipigia mtu akiamka anajinyea hapo hapo. Pambano limekwisha huko Marekani. Huko Marekani kashakalishwa Diamond Platnumz kwa sababu Harmonize yuko Marekani, vile vile msanii wake ambaye ni na msanii wake ambaye ni pinzani sasa ambaye anampinga Diamond Platnumz yuko Marekani. Sasa anasema kwamba yeye asili kilichobaki anachokusubiria ni ndege. Anachosubiri sasa hivi ni ndege. Anasema kwamba jamani, mheshimu mashabiki zenu, kuwa mnawadanganya, mnawaongopea vitu sio poa, kwa sababu wanawaheshimu, wanawashabikia, alafu nyie mnajifanya kuongea vitu vya ajabu ajabu, unajua zile. Lakini ndege itakuja, si sasa siku ikija si itakuwaje? Si huyu HBABA atasemaje? Kwa sababu kipindi kile amenunua Diamond Escalade akasema kwamba hawezi akanunua si nini. Sasa nunua Escalade magari ya nini nini sijui. Baadaye Diamond akanunua Rolls Royce, akanunua Escalade nyingine, bado akasema ni magari yale tu ama hayana maana, haya magari mabovu yale, kwa sababu akasema kwamba Escalade zipo Mwanza kule, kuna mzee mmoja anaenda nazo shambani. Baadaye Diamond akanunua Rolls Royce akasema Rolls Royce ni fake, Rolls Royce yenyewe imeisha, imeshatumika. Kwa baadaye tena hata ndege Diamond atanunua, watasema kwamba kanunua ndege ambayo imeshaisha, imechoka. Kanunua, yani unajua ni tunasema kwamba sisi ambao hatuna kitu tunakuwa na maneno mengi sana. Unajua zile. Huyu hapa hajamwambia kwamba utabaki kucheka tu hivyo hivyo wewe mpuzi, lakini Diamond anazidi kutoboa kila kukicha. Anasema kaka, naomba usiwe unaposti habari za Sadala, unampa jina kila siku. Huyu mwingine anasema kwamba sio show, sio show hiyo, sio show off jamani. Semeni tu nyie hamna pesa na Harmonize hawezi ku afford kununua hizo saa na hayo macheni. Mnaongea tu nyie Konde Gang, lakini hamnajua kabisa, hamna ubavu wa kufanya hivyo. Unasema kwamba hakika Mwijaku ni Mwijaku HBABA wote ni wehu, hamna akili. Yaani mtu anafanya vitu afu mnaona wivu, mnaumia nini jamani? Rizikeni na kile mnachokipata na nyie pia. Anasema kwamba bosi wako akinunua hata range na wewe huwa anakupa la si kaandika nini hiki? Wanasema kwamba kweli yani saa ya milioni 69 watu wanakufa njaa jamani. I say kikweli hii ni kufuru jamani. Na wala sitaki kuamini kabisa kama kanunua hiyo saa ya milioni 69 itakuwa ni fake msemo wako HBABA. Wanasema kwamba nilikuwa nasikia we jamaa ni choko lakini mimi nawakatalia watu. Nilikuwa nasikia wewe ni choko lakini mimi nilikuwa nawakatalia watu. Lakini leo sasa ndio nimeanza kuamini. Acha wivu, wewe ni msukule, utakuja Utakuja kufanyiwa vitu vya ajabu sana we mpuuzi mkubwa. Sio kwamba umependeza, lakini sio kwamba wewe ni mpuuzi sana. Unatumia nguvu nyingi kumsemea vibaya mwenzako Diamond, lakini hata huyo unayemsemea kwa ubaya hana mpango na wewe. Endeleeni tu kupambana na hali zenu za kimaskini nyie Konde Gang, hamna pesa kununua hivyo vitu. Hizo vitu vizuri viko Wasafi, na mkitaka kuenjoy basi mje kwetu. Sio kwamba Mwijaku wa Chibaba na mbona mnachanganya? Ulisema Wasafi, okay. Wanasema kwamba razi za baba hizi ni razi za baba yake alomkataa zinamtafuna ile, ila yule jamaa mimi nahisi kuna kitu kama ufisadi fulani hivi behind ndio unamtafuna mpaka nahisi kufa yupo karibu. Yaani anatumia pesa zake bila mipango, hana hata IQ yoyote, ila jamaa kafa kiakili na mawazo. Namuonea huruma sana kiukweli. Huyu hata 40 hazimalizi anaenda kufa. Watu wana roho mbaya kweli, mnaombeana mabaya kweli. Wanasema kwamba hiyo yote ni njaa ndio inayomsumbua. Kushobokea mtu ambaye hana muda na wewe ni upuuzi. Ujishtukii jamani, kila siku namuongelea mtu ambaye hana time na wewe. Hichi baba Diamond hawezi kukujibu kama tegemea one day aje akujibu kwa upuuzi wako unaoandika, sahau brother. Diamond hana hizo mambo. Unasema kwamba hakika wewe Chibaba ni mwehu, halafu umebaki wewe tu ndo chawa wa Harmonize ambaye hana hela, hauna pesa kabisa. Unasema kwamba Alikiba alikaa kimya, lakini tembo nao wanawapa shida sana. Wasafi wanajitahidi kumshusha, lakini wapi, wanahangaika kubadili nature, watasota, wanahangaika kubadili nature, watasota sana. Konde Boy, Mungu akutangulie bro, na Mwenyezi Mungu akuandikia, hakika utatoboa, hakuna kukushusha no matter what, hakuna atakayesimama mbele yako na kukuzuia safari yako unayotaka kwenda. Mungu kashakuwekea vema, hakuna kuweka kosa, wewe ndo mkombozi wa Bongo Flava. Kwa kama mtoto wa kiume jamani. Kwa mshikaji tunalitamani sana hilo au lako hivyo H Baba kama kutulia. Sema haha H Baba unateseka sana ise brother. Ndio unalia hivyo jamani, mwambie huyo tembo wenu na nyie wanunulie hata saa za shilingi 15,000 inatosha tu. Lakini kushindana na Simba wapi? Mnataka kushindana na Dangote? Kushindana na Simba? Shusha shusha na washusha. Sasa kama nasikia Lukamba anakuzidi pesa Chibaba, kwamba Lukamba anamzidi anazidiwa Lukamba ana pesa nyingi kuliko Chibaba. Nasema leo ukitaka unblock tu Manina we mpuzi mkubwa brother, unazingua sana. Hivi huoni aibu kila siku mdisi mtu asiyekujibu? Sometimes naona kama unatudhalilisha wanaume wenzako. Mpuzi mkubwa wewe, kaa kwa kutulia wewe. Sijui una maoni gani? Welcome to na baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.